Sasa wafanya vipi hiyo kufuli na kitambaa? Haya, nimewaletea na waonyesha. Hii ni kufuli. Ona, hii ni kufuli mpya. Sawa. Halafu unachukua karatasi nyeupe, unatumia black pen ama red pen. Kama mimi nimetumia black pen. Hamisi Kenga ndo mume wangu, lakini ni mdangaji sana. Nimeongea nimeshindwa. Alafu ile kitambara ambayo tumetumia kwa mambo yetu mimi na mume wangu ambaye ni msaliti, haiwezekani. Tumetumia, sikuisafisha, sikuiosha, sikuifua. Sasa basi tunataka huu uchafu hapa katikati. Ni sawa? Unachanganya na hii karatasi kwa manuizi. Hii dawa ni ya wewe mume wangu, ninakufanyia venye unaenda huko nje ukiboronga hao wanawake, hao mahawara wako. Kuanzia leo hii kitu yako itasimama kwangu tu peke yake, lakini kwa hao wengine haitasimama. Na nimeongea na ninakufanyia na kupa siku 3 tu, iwe ukienda nje inalala kama mgomba, ukikatwa unalala. Mume wangu, isimame kwangu hii kitu. Juu ninakupenda, sitaki tupate magonjwa. Ukimaliza kufanya hivi, unaona hii kufuli, kuna hili shimo hapa, hii tundu, shimo hili, unachukua hii sasa, umefunga vizuri, unaweka hapa ndani. Unaweka hapa ndani kabisa, unatia mpaka uone imeingia yote kabisa. Alafu after hiyo umetia, unachukua hii kufuli yako unafunga ngwi. Wasikia? Unabanisha kabisa, yani uwe umefunga. Alafu unachukua hii funguo na hii kufuli, unafanya hivi. Unaenda unazika, chimba shimo na uzike na usahau. Utanishukuru. Mumeo hata kwa mdangaji tena. Mumeo hata kwa mdangaji tena, haitasimama kwa mwingine. Uniamini ama usiniamini mamangu. Mbona usifanye? Hii kufuli ni pesa ngapi? Si hata ni 150 tu. 150 ushapata kufuli. Kitambara si ni hizo zenye mnajua tunatumia hivyo tu, vitu rahisi. Mbona usimfanyie? Utanishukuru. Itakuwa inasimama kwako peke yake. Basi uenjoy kweli. Wamama he, wamama ha. Tuenjoy ndoa zetu jamani. Mahawara wasitufanyie mambo jamani. Nawapenda.